Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi sasa ni habari za kuhuzunisha mno sana. Ni kwamba rafiki Simon Mwangi Muthiora anayefahamika kama Reasi Mwahin ambaye amekuwa kipaumbele kupigania haki ya Jeff baada ya kuuawa kinyama katika majengo ya Redwoods Apartment pale ambapo DJ Fatxo anakoishi ameweza kuiaga dunia. Hii habari iliweza kuwa shared na Mwangi Muthiora katika peji yake ya Facebook na akasema hivi: "Well, lest my friend and homie Riasi Mwahin, is unbelievable you are gone barely a month. We talked about Jeff another day, a fresh murder, no arrest, nothing. It has now happened to my friend and village mate." Na akaweza kwenda kudokeza zaidi katika comment section na kusema chanzo cha kifo chake ni kwamba aliweza kurushwa kutoka kwa stairs na watu ambao wasiojulikana, lakini ye mwenyewe alisema hawa watu na watu ambao wanawajua, na akasema kwamba utasikia wakisema ni suicide. Hivi karibuni tumekuwa na kesi nyingi sana za vijana wadogo wenye bidii kuweza kuuawa na kusemekana kwamba ni suicide. Ukiangalia kama hii kesi ya Jeff Mwathi ambaye huyu kijana alikuwa kipawa mbele kama kinara pia wakishirikiana na Simon Mwangi Muthiora kuhakikisha kwamba Jeff ameweza kupata haki yake, iliweza kusemekana kwamba aliweza commit suicide, kitu ambacho kiliweza kukanushwa na wana DCI pale ambapo waliweza kusema kwamba Jeff hakuweza kujiua kama ilivyoripotiwa hapo awali. Na ni hivi tu majuzi wana DCI waliweza kukamilisha ripoti ya uchunguzi wao dhidi ya Jeff, na kwanza especially uchunguzi ule wa forensic analysis ambao ulikuwa unangojewa kutoka kwa senior government pathologist, na wakaweza kupatiana ripoti mwafaka na all documents kwake DPP ili aweze kuhakikisha kwamba haki ya Jeff imeweza kutendeka na kuhakikisha pia wale ambao waliweza kuhusika katika kifo chake wameweza kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa kulingana na sheria ya Kenya.